Aya, ajoki naa taata nji nanu ntae tenewueji, karibu Irmaasai tiatua Sabato, amu ore Sabato naa nte lenkirarata naa nte lenkiting'oto.
Ni BW Media, tunaendelea na mwendelezo wa kuripoti matukio mbalimbali kutoka kambi la mtaa wa Mtwara.
Mimi naitwa Samuel Peli.
Una kipi cha kuzungumza?
Na kitu nazungumza kwa sababu kwanza namshukuru Mungu jinsi alivyo nilinda wakati nikiwa mdogo mpaka hadi nikawa nimejua Mungu, mpaka hadi nikawa leo niko kwenye idadi ya watu wa Mungu wa leo, niko kwenye sensa ya Mungu. Kwa hiyo ninafurahi kiasi ambacho sijui mwisho wake.
Naitwa Bright Msalia.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kambi la mwaka huu?
Kwa kweli nianze kwa kusema ni mzee wa miaka mingi, natimiza miaka 40 katika kanisa hili. Kuhusu makambi ya 2023 ni makambi ya pekee kabisa. Kwa kweli yamependeza. Napata viongozi wa union na viongozi wa conference.
Umesema miaka mingi upo hapa Mtwara. Unaona kuna utofauti gani kati ya kambi la mwaka huu na makambi mengine hususan katika hii nyanja ya ufunguzi?
Kwa kweli tumepata wageni wengi wa kutosha. Huwa tunaleta mahema hapa, lakini mahema leo hayajatosha. Yaani watu wamejaa kwenye mahema, wengine wako kwenye majumba mpaka kule chini kule. Watu ni wengi, watu ni wengi. Hatujapata kuona tangu kambi la Mtwara lianze.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya makambi.
Mwenyekiti wa kamati ya makambi unaonekana ndio mratibu wa programu nzima. Una kipi cha kuzungumzia katika kambi la mwaka huu?
Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha. Tumeanza kambi vizuri na tunategemea kwamba kambi litakuwa zuri, na niwakaribishe waumini, washiriki, wageni na wenyeji katika makambi yetu ya mtaa wa Mtwara 2023.
Kwa majina naitwa Miriam Joshua Esau.
Tunakuona huko ndani ya joho. Hili joho ni vazi lako la leo au ni vazi la sare?
Hapana, hili ni vazi la sare kwaya ya kanisa Ufunuo.
Wow, ukiwa kama mwanakwaya unazungumziaje kambi la Mtwara mwaka huu?
Kwa kweli nazungumzia vizuri kwa sababu ndio tumefungua, kwa hiyo tumefungua kwa kishindo sana. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Tofauti ya makambi ya mwaka huu na makambi mengine katika hatua hii ya ufunguzi ni ipi?
Kwanza kwaya zetu zimeimprove kwa kweli. Tumeingia katika kiwango kingine tofauti na miaka iliyopita. Yeah.
Kwa yule ambaye anatarajia kuja katika makambi haya, unamwambiaje kuhusiana na kipengele cha uimbaji?
I say ata enjoy sana kwa sababu kwaya zetu zimejipanga, tuko na kwaya nyingi ikiwemo kwaya kanisa Ufunuo, lakini pia tuna The Hope Generation Singers, wote watakuwepo. Kwa watu wajipange vizuri kwa sababu tumejiandaa sana.
Kwa majina naitwa Teddy Range, ni mwimbaji wa kwaya TUCASA.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Katika kambi na ufunguzi wa makambi mwaka huu una kipi cha kuzungumza?
Kwa kweli nifurahia kwa sababu mwanzo wa makambi tumeanza na shamra shamra nyingi, kama mnavyoona watu ni wengi. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo tunategemea kadri ya siku zinavyoendelea mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tunatarajia kupata mibaraka.
Umejipangaje kuhudhuria katika kambi hili?
Binafsi nimejipanga, ila namtegemea Mungu pia, ili ndani ya hizi siku 7 nihudhurie nisikose hata moja.
Mimi naitwa Jessica Robert, nasali kanisa la Mtwara Kati. Leo tutakuwa na makambi yetu, makambi ambayo tunakaribisha watu wote katika makambi yetu siku ya leo, bila kuchagua dhehebu, bila kuchagua umri, bila kuchagua kabila, wote kwa pamoja tunakaribisha tufurahie sikukuu nzuri ya leo.
BW Media tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa David Malima, ni muumini wa kanisa la Wasabato na leo tumeshiriki makambi kwa mara ya kwanza katika kanisa letu la Mtwara. Kwa kweli makambi kila mwaka na kila mahali lazima kuwe na utofauti, kwa sababu tunapata watu wa mada wapya, kwaya mpya. Kwa hiyo hatuwezi kusema kambi la mwaka jana na kambi la mwaka huu liwe sawa. Kwa hiyo tunabarikiwa zaidi kwa kupata watu wa mada wapya na kwaya mpya.
Una kipi cha kuzungumzia kambi hili ambalo umeanza kushiriki?
Tunatarajia makubwa kwa sababu ndo kambi limeanza. Tunachotarajia kikubwa ni kubarikiwa. Tuna imani kwamba tutakapofunga makambi tutaondoka sio kama tulivyoanza makambi. Kwa hiyo tutaanza mwaka wetu tukiwa na ari na Roho Mtakatifu akitusaidia katika kazi zetu.
Programu ni za kutosha na ni nzuri sana. Tunazo programu za uimbaji, lakini pia tunazo programu za neno la Mungu kutoka kwenye mafundisho makubwa, lakini pia tuna vipindi mbalimbali vya kugawanyika kwa maana ya wale ambao Wameoa na kuolewa, kwa ambao hawajaoa, lakini pia kwa watoto wadogo. Na ama kwa hakika vimekuwa vipindi vya kubariki kambi, na kila mmoja anatarajia miisho iliyo mema sana kwa habari ya upande wa vipindi.
Basi tunakushukuru. Hivyo ndivyo ambavyo tunakuwa tukiongea na mzungumzaji au mratibu wa vipindi vya makambi mtaa wa Mtwara. Lakini bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine, na niko na mwanadada hapa, namuona ana furaha kweli kweli. Tafadhali tupate kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Neema Daudi.
Unajisikiaje kuwa katika kambi la mtaa wa Mtwara?
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ameweza kutupigania kwa muda wa mwaka mzima mpaka leo mwaka mwingine bado yuko pamoja na sisi, na tumekusanyika wana na binti zake kwa ajili ya kuja kutafakari ukuu wake.
Leo ndio mianzo ya kambi la Mtwara. Kwa toka asubuhi lilivyoanza mpaka sasa, una kipi cha kumwambia mpenzi mtazamaji?
Mambo ni mengi sana, tena ni mazuri na ya kupendeza. Hapa tuna kwaya mbalimbali zitamtukuza Mungu. Tumeanza na kwaya mbalimbali, kuna kwaya ya Hope, kuna kwaya ya Ufunuo, kuna kwaya ya vijana wanavyuo, kuna kwaya ya wanafunzi wa sekondari inaitwa Mtwara Girls, wako hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mambo ni mengi, ni matamu, ni mazuri sana, hasa tunapomshuhudia Mungu.
BWTV, BWTV.